Elfu ya wananchi walikusanyika kando ya njia ambayo msafara wa mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili ulielekea Windsor. Umati wa watu ulitazama msafara wa magari ya serikali ukipita mjini London, huku baadhi ya watu wakirusha maua kuelekea kwenye msafara huo kama mojawapo ya kumpa heshima za mwisho. Viongozi kadhaa wa Afrika akiwemo Rais William Ruto ni miongoni mwa mamia ya viongozi 500 wa kigeni waliohudhuria mazishi hayo ya kitaifa. Jeneza la Malkia liliwekwa katika eneo la juu chini ya gari lililolindwa na wanajeshi kutoka vitengo vyao ambao wanahudumia familia kifalme. Baadaye alisafirishwa hadi katika ukumbi wa Westminster katika msafara ulioendeshwa pole pole ukiambatana na gwaride la kijeshi la familia kifalme. Hapa nchini, kitengo cha mafunzo ya jeshi la Uingereza kiliungana na ulimwengu kufuatilizia mazishi yake Elizabeth kupitia televisheni katika kambi ya Nanyuki. Kwa upande wao, wanaharakati walipanda miti katika bustani kuu ya Nanyuki kwa kumbukumbu za Malkia. Hata hivyo, baadhi ya wazee kutoka jamii ya Talai katika kaunti ya Nandi pamoja na wajukuu aliyekuwa kiongozi wa jamii ya Wanandi Koitalel Samoei mnamo mwaka wa 1885 hadi kuuawa kwake mwaka wa 1905 wameitokeza na kutaka serikali ya Uingereza kuwalipia fidia kufuatia dhulma na unyanyasaji waliopitia jamii hiyo chini ya uongozi wa ukoloni.
This regime have been paid. African countries have not been paid. And as a community and as the descendants of Koitalel Samoei, we want to assure our people that from now henceforth we are not going to sleep. This team you are seeing here, we are ready to knock each and every office.
Mpaka wa leo bado tunateseka, tunaishi mahali ambaye pengine hata wengine wetu mkiona sisi kama namna hii tumetoka, tuseme tunatoka kwa ndani ya mtaro kwa sababu hatuna mahali pa kulala.
Faith Anyula, K24, saa 1.